Kwa maana hawajui walitendalo. Baba wasamehe, Baba wasamehe adui zangu, wasamehe watesi wangu, wasamehe wanaoniuzi, ili Mungu nipate kibali, ili milango yangu ifunguliwe. Nataka kukuambia habari ya mtu jina lake anaitwa Ayubu. Alikuwa ni mtu tajiri katika nchi ya Usi. Huyo Ayubu ukisoma, anasema ikafika mahali siku moja wana wa Mungu walienda kujihudhurisha mbele za Mungu kwa ajili ya kumfanyia ibada. Walipokwenda kumfanyia ibada wana wa Mungu, ndipo shetani naye akaja katikati yao, na ndipo Mungu akamuuliza shetani, umetoka wapi? Mungu akamjibu shetani akamwambia, nimetoka kuzunguka huku na huku humo. Akamwambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akasema, wewe unafikiri Ayubu anakuabudu wewe bure? Si kwa sababu umembariki hivi vitu vyote alivyo navyo hizi mali. Hebu sasa ondoa mkono wako, ondoa huo wigo uliomzunguka Ayubu, uone kama hajaacha kukuabudu. Ndipo Mungu akamwambia fanya hivyo, lakini usiguse roho ya Ayubu. Na ilipofika hivyo, Ayubu akaondokewa na vitu vyote, lakini Ayubu hakuonekana amemkufuru Mungu kwa sababu ya mali. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hatupaswi kumfuata Mungu kwa sababu ya mali, hatupaswi kumfuata Mungu kwa sababu tunafanikiwa. Tunamfuata Mungu tukiwa tunacho na tukiwa hatuna, maana Mungu ni wa majira yote. Kuabudu maana yake ni hii: unamwabudu Mungu ukiwa na njaa, unamwabudu Mungu ukiwa umeshiba, unamwabudu Mungu ukiwa na pesa, unamwabudu Mungu usipokuwa na pesa, unamwabudu Mungu ukiwa na afya, unamwabudu Mungu usipokuwa na afya. Wewe ukiwa na shida zako, haijalishi kwamba Mungu atakuwa Mungu. Mungu anabaki kuwa Mungu tu. Mungu habadilishwi na shida zako. Mungu anahitaji ibada. Ukiwa una njaa mpe ibada, ukiwa umeshiba mpe ibada, ukiwa umepata pesa mpe ibada, ukiwa hujapata pesa mpe ibada. Mungu anahitaji kuabudiwa. Mungu yeye haangalii shida zako, anachoangalia ni heshima yako kumfanyia ibada. Hivyo Ayubu pamoja na kuondokewa na mali zote alimfanyia Mungu ibada, hakuacha kumfanyia Mungu ibada. Akamwambia mke wake, sikiliza, mke wa Ayubu akamwambia, wewe mkufu mke, tazama mali zote tumepoteza, watoto wetu wamekufa, sasa wewe unamwabudu nini Mungu? Akamwambia hapana, usiwe kama miongoni mwa wanawake wapumbavu, sitaacha. Mungu ametoa na Mungu ametwaa, jina lake libarikiwe. Alitupa mali na amezichukua mali, jina lake libarikiwe. Yeye anaweza kutupa pia anaweza kuchukua. Kwa hiyo usijali mke wangu, tuendelee kumwabudu Mungu, tuendelee kumpenda Mungu. Mke wa Ayubu hakumwelewa Ayubu, lakini Ayubu aliendelea kumwabudu Mungu. Ikafika mahali shetani wakakutana tena kwenye ibada akiwa na Ayubu na Mungu na ndugu na rafiki zake. Ndipo shetani akamwambia Ayubu, Mungu akamwambia Ayubu, Mungu akamwambia shetani, umeona Ayubu hajanikana? Akamwambia ho ho, sasa nyama kwa nyama na ngozi kwa ngozi, kama uone hajakuacha. Akamwambia fanya yote lakini usiguse roho ya Ayubu. Akamletea majibu kwa majipu kuanzia utosi wa kichwa hadi katika wayo miguu. Alipomletea majipu Ayubu, Ayubu akakaa kwenye majipu akaanza kujikuna na kigae. Lakini Ayubu mwanaume, hey, aliendelea kumwabudu Mungu, aliendelea kusema Mungu ni Mungu, haijalishi nina majipu, bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Wakati nilikuwa na mali alikuwa ni Mungu, wakati sina mali ni Mungu, wakati nilikuwa na afya ni Mungu, wakati sina afya ni Mungu, wakati na watoto ni Mungu, na wakati sina watoto yeye atabaki kuwa Mungu. Nitakuendelea kumwabudu Mungu wa mbinguni, maana Mungu hafananishwi na vitu, hafananishwi na mali, hafananishwi na fedha. Ndio maana nasoma kitabu kile cha Zaburi, anasema hao wanataja magari, hao wanataja farasi, lakini sisi tutahitaji jina la Mungu wa majeshi. Mungu wa majeshi. Hawa wanataja mali zao, wanataja mamilioni walionayo kwenye benki, wanataja viwanja walivyo navyo, wanataja rasilimali. Sisi tutalitaja jina la Bwana wa majeshi, maana imeandikwa katika neno la Mungu, jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wanalikimbilia wala watapata kuwa salama. Hawa wanataja magari. Ayubu anaendelea kulitaja jina la Mungu hata katika majipu aliyonayo. Sasa sikiliza, wale rafiki ya Ayubu ambao walikuwa wanafanya ibada naye wakamkufuru Mungu, wakasema, Ayubu, wewe umetenda dhambi, haiwezekani watoto wako wafe, mali zako ziondoke na unaumwa, wewe umetenda dhambi. Wale wakamkosea Ayubu, na Ayubu akajisikia vibaya kwa sababu walimshutumu Ayubu, naye Ayubu alikuwa ametenda dhambi, kwa maana Ayubu alikuwa anajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lugha yetu ya Kiswahili haina maneno mengi, ina maneno machache. Nataka nirudi kwenye lugha ya Kiingereza ambayo ina maneno yanayojitosheleza. Kwenye Kiingereza hawaiti majaribu peke yake, kuna aina mbili ya majaribu.
Kuna majaribu yanayoitwa temptation. Majaribu yanayoitwa temptation yanatokana na shetani. Temptation is a test which is given by demons or devil, and when you fail temptation, you make sin, you are in the sin. Lakini kuna mengine yanaitwa trials. Trials ni majaribio ambayo Mungu anampa mwanadamu. Akishindwa anakuwa hajatenda dhambi, lakini hawezi kupata ngazi nyingine ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitoe mfano wa temptation na trials. Wakati Mungu anamwambia Abraham, mtoe mtoto wako wa kwanza awe sadaka, Mungu alikuwa anampa jaribio Abrahamu la kuona kama anampenda ili ampe ngazi nyingine ya kumwita kumpa kuwa baba wa mataifa na baba wa imani. Abrahamu akafanikiwa. Kama Abrahamu asingemtoa Isaka, asingekuwa ametenda dhambi, lakini asingepata daraja la kuwa baba wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu Kristo wakati anajaribiwa kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 na Mathayo sura ya 4, kama Yesu Kristo angekubali yale aliyomwambia shetani, ile haikuwa trial, ile ilikuwa ni temptation, angetenda dhambi. Kule kwenye maisha yetu Mungu huwa anakuja kwa namna hiyo. Sasa jiulize, hapo unapopita sasa hivi ni trial au ni temptation? Wewe utajua mwenyewe. Lakini nataka kuambia Ayubu, ilifika mahali sasa Mungu anamwambia Ayubu, umeshinda, lakini ili utoke kwenye hili jaribu gumu ulionalo, inabidi uwasamehe hao walio rafiki zako kwa sababu wamefanya dhambi. Wasamehe, wasamehe Ayubu. Na Ayubu alipowasamehe rafiki zake, ndipo Biblia inasema ya kwamba ule yale majipu yakaondoka na Mungu akamrudishia mali mara mbili ya zile mali alizokuwa nazo. Nataka kukuambia jinsi ya kufanikiwa sio kwenda kwa waganga. Wasamehe wanaokuuzi, waombee mema, maana Mungu ataingilia kati vita yako, piga adui zako, atakupa kutoka ulipo. Nataka kukuambia majibu ni kushinda, ni kufanya. Ukipewa kufanyiwa mabaya, wewe lipa mema. Ukifanyiwa mabaya, lipa mema. Shinda ubaya kwa wema, usishinde ubaya kwa ubaya. Hata kisasi kiwe juu ya Mungu mwenyewe, ili ile roho ya uchungu isichipuke ndani yako ikawaharibu na watu wengine. Mungu akusaidie. Nataka niombe na wewe popote pale ulipo, umesumbuliwa na roho ya uchungu ndani yako, unatamani Mungu akupe neema uweze kusamehe ili upate kufanikiwa, upate kuendelea mbele. Inawezekana hilo lango lako la mafanikio limefungwa kwa sababu ya kushindwa kusamehe, lakini leo ukisamehe mama, ukisamehe dada, ukisamehe kijana, ukisamehe baba, Mungu atafungua malango yako kama alivyomfungulia Yusufu. Aliposamehe rafiki zake, Mungu akambariki tena, Mungu akamponya tena. Inawezekana ugonjwa ulionao ni kwa sababu umekataa kumsamehe baba yako, umekataa kumsamehe mama yako, umekataa kumsamehe rafiki yako, umesema sitakusamehe kwa sababu umenikosea. Ukasema na maneno magumu, hata siku nikifa usije kwenye msiba wangu, wala usisogelee jeneza langu wala kaburi langu. Hayo sio maneno ya watu wa Mungu, hayo ni maneno ya watu wakosaji. Nataka kusema samehe mara saba 70. Samehe kabisa. Msamaha ndio dawa. Kuwa na upendo. Upendo una nguvu ya kusamehe. Mtu mwenye upendo ana nguvu ya kusamehe. Upendo una nguvu kuliko hata maji mengi. Upendo una nguvu kama mauti, na mwake wake, wivu wake ni mkali kama haira. Sasa nataka tuombe na wewe. Kama unaona kuna muda kwenye maisha yako umeshindwa kusamehe na mambo magumu yamekutokea, nataka niombe na wewe popote pale ulipo, fuata sala hii, omba kwa imani, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninatambua nimeshindwa kuwa mwaminifu, nimekuwa ni mtu wa kubeba chuki na visasi juu ya watu wengine, juu ya watesi waliokuwa wananisumbua, lakini leo nakubali kusamehe, ninakubali kuachilia popote pale nilipo. Wewe ulio katika mtandao, samehe na kuachilia. Wewe ulio ndani ya stendi na nje ya stendi, kubali kusamehe na kuachilia. Yesu, kama ulivyonisamehe, ulisema Baba uwasamehe kwa maana wajua walitendalo. Na mimi leo nakubali kuwasamehe watesi wangu, na sikubali kusamehe walionikosea, ili njia yangu ikafunguliwe, ili malango yangu yakafunguliwe. Asubuhi ya leo ninasamehe watesi wangu, ninasamehe walionikosea, maana sitabeba msamaha. Nitawapenda adui zangu, nitawaombea wanaoniuzi, ili wewe wapalie makaa juu ya kichwa chao wenyewe. Kwa jina la Yesu, ninaomba futa jina langu Bwana Yesu Kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Asante Yesu kwa kunisamehe, kwa kuniokoa na